Mambo vipi? Naitwa Nabii Meja. Nipo kwenye tawi la Karume Unstoppable kwa ajili ya kuunga mkono juhudi ambazo wenzetu wa hapa kwa maana mwenyekiti, msemaji pamoja na katibu wakiwa na lengo zuri la kufanya Simba iwe kitu kimoja, kwa sababu hii ni timu yetu na tunaipenda, tumetoka nayo mbali. Kwa hiyo inapochafuka maanake tunachafuka na sisi. Siku kadhaa nyuma hapo tulipata tuzo ya mashabiki bora. Sasa tusiye tukachafua ile image ya kuwa mashabiki bora wa Afrika. Tuzo ile tuwe nayo, na kesho na kesho kutwa hata CAF wakituuliza au wakitaka kutupata nani tuzo nyingine wasiwe na wasiwasi. Na ndio maana kitu ambacho kinatakiwa kitokee kesho, maandamano yalikuwa hayaleti taswira nzuri kwenye klabu yetu, kwa sababu sisi tuna utaratibu wetu. Inapotokea watu mnashindwa kusikilizana, kuna sehemu mnaweza mkakaa mkayaongea mambo yenu. Kwanza tunaanza kwenye matawi yetu, tunazungumza, tukiona mambo yamekuwa magumu zaidi, tunawaita viongozi, tunazungumza nao, mambo yanakwenda. Lakini kubwa kati ya yote ni kutengeneza umoja katika timu, kitu ambacho kwa miezi kadhaa na siku kadhaa hapa kilipotea. Na bila kutengeneza umoja huwezi kutengeneza timu bora na timu imara, manake kila mtu akiwa anaongea lake na kila mtu akiwa anafanya jambo lake, mwisho wa siku tutakuwa tunalaumiana tu. Kipindi ambacho kimebaki ni kipindi kifupi sana, kwa sababu leo hii ndio dirisha la usajili limefunguliwa. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki watulie, tumewapa dhamana viongozi wetu, tuwaamini. Kama kuna changamoto zozote za kama labda tuyahitaji tufanyaje, kuna utaratibu wa kuchukua. Wa kwanza ni kuomba timu ya Simba kwa maana management ikubali kuwasikiliza, kwa maana ya kuwapa nafasi kutulia, kujadili. Hatua ya pili ni ya uchaguzi ambayo inahitajika miaka miwili ijayo. Kwa hiyo kama watu wana chuki wana nini, wataenda kuzionyesha kwenye boksi la uchaguzi. Lakini kwa kipindi hiki ambacho timu yetu ipo inaingia kwenye mashindano, tutulie ili tuweze kuitengeneza timu yetu. Na kingine kwa uongozi, wafanye mambo yao kwa siri sana, kwa sababu si kila ambacho wanachokifanya wakitoa hadharani kwa kipindi hiki, kwa sababu tunachohitaji sasa hivi sisi wengine tunahitaji matendo, sio maneno. Tunahitaji usajili wa kueleweka, na pia Mo Dewji ajaribu kuzungumza na upande wa timu kwa maana mwenyekiti, kutengeneza umoja ambao kwa siku kadhaa ulikuwa umefutika. Tukiweza kutengeneza hiko na mashabiki tukatulia, tutatengeneza Simba ambayo ina nguvu sana, na Simba tukufanya vibaya kiasi ambacho mpaka mashabiki wamekuwa wanaichukia timu yao. Kushika nafasi ya tatu kwenye timu si jambo baya au si jambo geni duniani. Ni wakati mwingine kuna anguko fulani mtu anaweza kupitia, kwa sababu Simba tulifika juu kiasi ambacho kwa Tanzania na Afrika ni timu ambayo ilikuwa inaogopwa. Na hata sasa hivi ukiangalia kwenye renki za CAF bado unaiona Simba iko juu, japokuwa Yanga imechukua ubingwa mara tatu mfululizo, lakini Simba bado iko juu katika renki za CAF. Tumejikusanyia pointi 39 katika miaka 7, ambao pamoja na wenzetu hawa ndani ya miaka hiyo 7 wamejikusanyia pointi 31. Yote kwa yote, timu ya Simba ni timu ambayo ina viongozi, na viongozi tunatakiwa tu tuamini, kwa sababu hata ukisoma maandiko matakatifu yanakwambia heshimuni mamlaka zilizokuwepo duniani. Kwa hiyo kama mwanachama, kama shabiki wa Simba, tuungane. Manake kama tunaijenga meli moja, kwa nini tugombee fito? Au tunatengeneza nyumba moja tusigombee fito? Yangu ni hayo, wana Simba, nguvu moja.